Asante waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Lijualikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 22 jibiwe.
Mheshimiwa Waziri.
Je, serikali haitambui mchango wa wilaya ya Kilombero katika nchi wa kulisha taifa? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Peter Lijualikali, mbunge wa Kilombero, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua mchango wa wilaya ya Kilombero katika uzalishaji wa mazao ya chakula kwa wingi kwa ajili ya matumizi yao na taifa kwa ujumla, hivyo kulifanya eneo hilo kuwa miongoni mwa maeneo ya ghala la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano pamoja na kuahidi ujenzi wa viwanda imeweka pia kipaumbele katika kuimarisha miundombinu ya barabara kuelekea kwenye maeneo yenye umuhimu wa kiuchumi kama Kilombero. Ili kutekeleza azma hiyo, serikali katika eneo la Kilombero pamoja na ujenzi wa daraja la Kilombero unaoendelea imekamilisha ujenzi kwa kiwango cha lami kilomita 16.17 katika barabara ya Kidatu hadi Ifakara, kati ya Kiberege na Ziginali na Kibaoni hadi Ifakara. Aidha, katika barabara ya Ifakara hadi Mlimba zimejengwa kwa kiwango cha lami kilomita 24 kati ya Mlimba hadi Kihansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutimiza ahadi ya serikali ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mikumi Kidatu hadi Ifakara, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mikumi Kidatu Ifakara kilomita 103.3 umekamilika. Usanifu huo umejumuisha upanuzi na ukarabati wa barabara ya lami iliyopo na madaraja sehemu ya Mikumi hadi Kidatu ambapo ni kilomita 35.2 na Kidatu hadi Ifakara ambapo ni kilomita 74.4. Ujenzi wa kiwango cha lami wa sehemu ya Kidatu hadi Ifakara pamoja na madaraja umepangwa kuanza katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2016/17 chini ya ufadhili wa Umoja wa Nchi za Ulaya EU, serikali ya Marekani kupitia USAID na serikali ya Uingereza kupitia DFID. Usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara kutoka Ifakara hadi Kihansi kilomita 126 ili kuunganisha na kipande cha barabara ya lami kilomita 24 kilichojengwa awali kati ya Ifakara na Mlimba unaendelea na umepangwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Oktoba 2016.
Mheshimiwa Lijualikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu haya mazuri ya Mheshimiwa Waziri na kwa namna ambavyo wafadhili wetu wameonyesha nia ya kuweza kusaidia, lakini kwenye majibu ya waziri ameonyesha mradi utaanza kwenye robo ya tatu, lakini sijaona mradi unakamilika lini. Na kimsingi kwa Kilombero hii imekuwa ni kero. Tumechoka kuzika ndugu zetu, tumechoka kuharibu magari yetu, mazao yanakuwa na bei kubwa kwa sababu ya usafirishaji. Kwa kweli imekuwa ni kero kubwa sana. Kwa hiyo naomba waziri sasa aniambie kwamba huu mradi unaisha lini ili hii kero iweze kuisha na sisi tujione ni sehemu ya Tanzania, kwa sababu imefika hatua sasa, ukifika ukiwa unakwenda Ifakara unasema sasa naingia Tanganyika, naingia Tanganyika sasa, maana kule ni vumbi vumbi vumbi. Hii imekuwa ni kero. Kwa hiyo naomba tuambie sasa huu mradi unakamilika lini. Lakini mheshimiwa, swala lingine ni kwamba tunaomba utusaidie kwa sababu pale Ifakara na hii wizara kwa sababu ni ya uchukuzi na mawasiliano, pale kuna daraja la mto Umemo kutokana na mafuriko linakwenda katika muda wowote. Kwa hiyo atuambie kama wako tayari kwenda kuangalia daraja na athari za mafuriko waweze kusaidia ili mafuriko yatoweke na daraja lipone. Ninashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri anataka commitment tu basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Peter Lijualikali kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wananchi wa Ifakara, Mlimba na maeneo yote mpaka kule Mahenge ambapo daraja la Kilombero linawahusu. Kazi ambayo serikali imeifanya ni kubwa, na kama ambavyo nimejibu katika swala la msingi, ujenzi utaanza awamu kipindi cha tatu, cha robo ya tatu. Utaisha lini? Nadhani kwa sasa ni mapema mno, kwa sababu kuna baadhi ya makubaliano katika hawa wafadhili yanatarajia kukamilika hivi karibuni, na tutakapokamilisha na mazungumzo yakikamilika na mkandarasi, tutaweza kuwa na majibu sahihi. Kwa sasa naomba ukubali na wananchi waelewe kwamba serikali imejicommit kujenga hiyo barabara, na itakapofika robo ya tatu ya mwaka huu wa fedha kazi hiyo itaanza, na baada ya hapo tutajua kadiri tutakavyoendelea lini kazi hiyo itakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swali lake la pili nikubaliane naye, na bahati nzuri na ratiba ya kwenda huko nitamjulisha muda, siku ambayo nitakuwa huko, ili nitakapokuwa huko akanionyeshe hilo daraja, tuangalie nini kinaweza kufanyika.
Asante Mheshimiwa Olivia, jiandae Mheshimiwa Mwambe. Olivia.
Asante sana mwenyekiti kwa kuniona. Tatizo la barabara ya Kidatu na Ifakara inafanana na barabara ya junction ya kuelekea Rusumo almaarufu kama 00 kupitia barabara ya Nyakahura Rusahunga tu mpaka Nyakanazi. Hiyo barabara imekuwa ikifanyiwa ukarabati mara kwa mara, lakini bado inaharibika kwa muda mfupi sana. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya matengenezo makubwa katika barabara hiyo?
Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hiyo anayoongelea hivi sasa tunavyoongelea ina mkandarasi anayefanya matengenezo. Ni kweli hoja anayoongelea kwamba kunakuwa na matengenezo mara kwa mara, na hii inatokana na matumizi makubwa sana ya malori makubwa yanayopita katika hiyo barabara, na ninaamini matengenezo ya sasa yamezingatia ukubwa wa matumizi ya hiyo barabara, na hivyo matengenezo yake sasa yatakuwa ya muda mrefu tofauti na huko nyuma.
Asante Mheshimiwa Mwambe, jiandae Mheshimiwa Ntimizi.
Kitu kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi. Ninataka kufahamu kwa uhakika ni lini serikali itasema waziwazi siku ambayo kazi ya ujenzi wa barabara ya Masasi Nachingwea utaanza, kwa sababu upembuzi yakinifu ulifanyika pale muda mrefu, wananchi wanakosa amani katika eneo lile kwa sababu nyumba zao nyingi zilichorwa X na hawajui lini zitavunjwa au waendelee na ujenzi katika eneo lile. Lakini tukiona timu ya serikali imechukua nguvu kubwa sana na sasa hivi wanakaribia kuanza ujenzi wa barabara inayokwenda Ruangwa kuanzia Nanganga. Tunataka tuone pia na upande wa Masasi Nachingwea na wenyewe ujenzi unaanza mara moja. Kwa hiyo tunaomba commitment ya serikali watueleze lini ujenzi wa hii barabara utaanza, au kama si hivyo basi wananchi wale waambiwe waendelee kuendeleza yale makazi yao, kwa sababu wanaishi katika maisha duni, hawajui ni lini barabara nyumba zao zitavunjwa kwa sababu ya uendelezaji wa barabara katika eneo hilo. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi, muda wetu unakwenda sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe awaelimishe wananchi waliopo katika barabara hiyo kwamba wasijenge, kwa sababu serikali ina dhamira ya dhati ya kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami Na unafahamu kwamba katika mwaka huu wa fedha kuna fedha zimetengwa kwa ajili hiyo. Nikuombe swala la lini, naomba sana, naogopa sana huwa kusema haya maswala kwa sababu kuna process ya kufikia hiyo hatua. Naomba tuhakikishe tukamilishe hiyo process. Itakapokamilika tutakujulisha lini tunaanza.